Una mimba?
Sasa mi kila nikikaa najiona mwili unachoka, natamani kutapika, mwili wenyewe unaniumauma. Mama, mimi mjamzito kabisa, yani hata kama sijapima lakini dalili zote naziona.
Mungu wangu. Usiniambie kama Frank ndo kakuachia hiyo mimba.
Nahisi Frank atakuwa ameniacha na ujauzito mama.
Yaani kuachana na matatizo yote yale aliyotusababishia, bado kukuachana na mimba juu. Kwanza mimi mwanangu ninachokishukuru ni kwamba hujazaa naye. Na kitu kingine ninachotaka nikwambie, hiyo mimba uloibeba, huyo mtoto wa Frank kuzaliwa hapa haitowezekana. Maana mtoto akizaliwa katika familia yetu, kiujumla atachafua ukoo wetu. Na itakuwa ni kama nuksi na mikosi juu. Mimi hilo sintokubaliana nalo. Na kwenye akili yako kama unajua mimba utailea, yani umeweka kwenye mafikiri yako labda utakuwa nayo. Hilo mama sahau. Wewe mtoto kuzaliwa sisi hapa kwetu haipo. Kiujumla juu ya hiyo mimba mimi nitajua nini cha kufanya.
Nuia vitu vyako vyote. Kwa nini umemwambia binti yako atoe mimba?
Mimi ndo nilivyotaka binti yangu atoe mimba, hayo ni maamuzi yangu mimi. Cha msingi hapo mganga, naomba tu nisaidie hizo dawa.
Sawa, nitakupa hii dawa. Lakini utafuata masharti. Hii dawa ina masharti yake. Hii dawa isinyeshe na mvua, isiguse ardhi. Wala hapaswi mtu kuiona hii dawa.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Inabidi ulete jogoo aliyonona tutoe firigisi.
Sawa.
Sawa, unaweza ukaenda.
Wala usishtuke. Hivi wewe umetumwa na mizimu kuja kutokomeza watu, kuwaumiza au kuwasaidia?
Mimi binadamu anachokitaka nafanya.
Ili ni onyo. Ole wako uwaumize binadamu au kuwatokomeza kwa aina yoyote. Na ukifanya hivyo nitakufanya kitu kibaya. Umeelewa?
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Ole wako ukeuke. Umeelewa?
Ndio.
Naiomba hiyo dawa.
Dawa gani? Dawa gani na wewe ni nani?
Ukitaka kunijua mimi utajutia maisha yako yote. Nipe hiyo dawa. Kama hutaki nitachukua kwa nguvu. Nipe dawa.
Nakupa.
Leta hapa dawa.
Vipi sasa mwenzetu?
We acha tu. Yaani nimetoka zangu hivi, nilienda kwa yule mganga. Nilienda kuchukua dawa za kuja kutoa hiyo mimba. Kilichonikuta
Kuna nini huko ulikotoka?
Mungu mwenyewe ndo anajua.
Sasa umekutana nini?
Nimepita kwenye njia ile yenye pata tatu, ile njia panda ile.
Pale.
Ile nataka kutokoza tu barabarani. Nikashtuka mtu yuko mbele yangu ti. Sijaangalia vizuri. Kaanza kunidai ile dawa nilotoka nayo kwa mganga. Oh.
Sasa huyo mtu atakuwa nani? Wa hapa hapa kijijini au? Yaani.
Yaani mimi mwenyewe sijui hata alitokea wapi. Bado sijaangalia mara pili mara tatu. Kaniambia nipe hiyo dawa. Kama unataka kunipa hiyo dawa nichukue kilazima utanipa mwenyewe.
Sasa mbona inatisha?
We, nitamani ardhi ipasuke niingie.
Ka? Sasa huu kwetu kuna uchawi au kuna jini kaja labda tuseme.
Hilo mimi hapa kwa sasa tusilizungumzie kwa sababu mwenyewe sielewi. Yaani mpaka hapa ninavyokuambia ni sielewi kinachoendelea. Kilichofuata nimempa ile dawa. Nimempa ile dawa ile sijaangalia huku sijaangalia huku. Kapotea. Alikopotelea sipajui, nimeangaza huku nimeangaza huku, mama hayupo mimi. Safari.
Ndio kukimbia ndo mpaka hapo unakoniona. Sina hali na siamini. Na sijui yule mtu katokea wapi.
Sawa, ingia basi kwanza ndani upumzike.